Kitu ambacho twashauri wanawake wajawazito, ikifika miezi 8 mwisho mwisho, yani 7 8 na nusu tuseme, mwanamke aanze walking, apate mtoto kushuka zaidi, asisumbuke katika kuumwa wakati wa leba, haichukui masaa mengi. Lakini ati exercise kama katika kuwa una waumwa wakati una uchungu wa kuzaa, basi kuna exercise fulani ukifanya na hiyo mujarab Lamaze ile ya kuchuchumaa.
Inasaidia.
Hospitali nyingine wameweka mpira ball ile kubwa, waweka mguu wako upande huu na mguu mwingine upande huu, halafu anza kufanya kama
Ina ball ile. Kama
kwa bounce, warukaruka kidogo, ile yasaidia. La hamuna ball, waanza kuchuchumaa, wenda na magoti, wafinya uso, wapiga kelele, lakini usiapize, usimwapize yule mkunga, muombe Mungu apate kukupokea.
We, hapo itabidi hizo hospitali watu wafanye bidii weke maboli, maanake huwa ni mtihani.
Lakini yasaidia sana Lamaze, yasaidia sana. Maanake umwambia mama shika kiuno. Shika kiuno halafu uende chini. Wende wende pole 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 pole. Kisha uanze kuinuka pole pole mwenyewe. Na kama huwezi kuinuka waweza kusaidiwa. Lakini kule kwenda pole pole uende mwenyewe. Washika kiuno kabisa.
Ushakwenda sasa kuinuka waweza kuwa lao ushashikwa kiuno.
Kuinuka shida. Ehe.
Ubake.
Ambayo hiyo pia ya stimulate labor, yafanya leba yako iwe fupi, halafu wafungua ule mlango, ile cervix. Maana kile kichwa sasa yalemea ule mlango wa kizazi, basi yafunguka haraka haraka. Na utakuta wanawake ambao si washindani wafanya Lamaze wazaa mapema. Na wale ambao washika walking. Lakini sasa kuna wengine wakaa ile mpaka dakika ya mwisho. Mwanzo kitu chengine ambacho nataka kusisitiza na kuwapa ushauri wanawake wenzangu ni mtu asiupike, yani kuupika ule uchungu nyumbani, sio kupika kwenye sufuria, yani kusubiri. Haswa mwanagenzi. Mwanagenzi ni yule ambaye mimba ya kwanza, hujijui mazazi yako. Basi utakaa, usikae sana. Ukiona umekaa masaa 3 waumwa umwa, nenda zako hospitali.
Kweli.
Maanake huwa labor pains zachukua ninino kutoka 3 hours to 24 hours.
Sasa kuna wengine wale huwa wanapasua chupa mapema, ukiangalia ushapasua sasa, ukisema bado wakaa nyumbani infection ndo hizo.
No. Hayo maji mwanzo kutoka ndio hatari zaidi. Wenyewe kuambia mambo ya maji ya pepo, sijui pepo gani. Ya kuambia haya maji ya pepo tu, usiende hospitali haraka watakupasua. La. Sisi madhumuni yetu si kukupasua. Sisi madhumuni yetu twataka mama azae vizuri kwa afya njema, na yule atakayekuja pia awe na afya njema, yaani safe motherhood. Yaani mama awe mzima na mtoto awe mzima, ndio dhamiri yetu. Sasa ukianza kumwaga maji, mtoto ni kama samaki. Ukimtoa baharini samaki ufanya nini? Sasa na akimaliza maji mtoto, ujue utazaa mtoto hali si nzuri.